Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninajaribu kukuweka vizuri kwamba ndoa haianzii siku ile, yaani utakatifu wa ndoa hauanzii wakati tunakuunganisha. Kuna kuwa na mlolongo unaokwenda kuifanya ndoa ile takatifu. Mahali ni sehemu ya maagano ya Biblia ama ni sehemu ya taratibu na kanuni za mila na desturi zetu? Unisaidie. Mahali ni agano la Biblia ama mahali tunayoitoa leo? Mahali tunayoitoa leo ni agano la kibibilia ambalo Mungu analipa uhalali ama ni mila na desturi na tamaduni tulizozikuta kwa wazazi wetu? Nipe sifa za mahali za ukoo wenu. Moja, ni shilingi ngapi? Usijui. Mama nisaidie. Ni agano la kibibilia au ni mila na desturi zetu?
Mimi nafikiri ni mila na desturi zetu, kwa sababu kwenye Biblia mimi sijawahi kusoma kama walikwenda kutoa mahari, yaani kwa mujibu Yesu aliwaambia katoe mahari, sijawahi kuiona.
Nani? Sawa. Haya, ndoa zetu leo tunazifunga pasipo kutoa mahali au lazima mahali iwepo?
Lazima pawe na mahari.
Inawekwa na ya babu, si ndio? Ya babu hiyo ni ya Mungu. Inawekwa na ya shangazi. Ya shangazi nao ni ya Mungu.
Amina.
Mkaja wa nao mkaja anavaa Mungu. Unagundua ni nini? Si ni mila. Sasa kama mnasema ndoa takatifu imeunganishwa na nini? Kabla ya kuja hapa madhabahuni mliipa nini? Madhabahuni mmeleta sadaka ya ndoa. Huwa mnaleta. Lakini mila zimeshakula. Tena sio kidogo. Milioni 5. Nilikuwa na mtu mwingine ananiendesha, dereva aliyekuwa anasema, bwana kuna binti yetu jana wamechukua milioni hizi. Haya, waulize kanisani wamepeleka sadaka shilingi ngapi kwa ajili ya hiyo ndoa iwe takatifu. Zilienda ngapi? Wangapi hapo wameoa ndoa kanisani? Ndio nawafundisha wanandoa, msije kanisani kufungishwa bila sadaka ya kuvunja hayo maagano. Na isije sadaka, wakikwambia ng'ombe 10, waambie 2 ni za Mungu Baba. Ziende madhabahuni mkawe na ndoa nzuri. Na ndio maana watu wanatolewa ng'ombe za kutosha, mahali za kutosha, halafu ndoa haiwezi kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu madhabahuni tulikuja kuzungumuza tu aliyekiunganisha Mungu, lakini ndoa iliunganishwa kwenye mila na desturi huko. Kuna mtu ananielewa sawa sawa? Itunze hiyo na uiweke, dunia tuisaidie. Mnanielewa sawa sawa? Haleluya. Vijana wanashindwa kuoa, vikwazo ni mahali. Mabinti wanaona bora unipige mimba ili wakikataa chochote kitakachotokea. Kikwazo ni mambo ya mahali. Sasa kanisa kazi yake ni kuiheshimisha ndoa. Kuwe kuna mahali ama hakuna mahali, ndoa ibaki mahali pake. Kanisa lifundishe. Una mtoto aliyesoma, maana watu wanashangaa, wanasema nimemsomesha sana. Na mimi nawauliza, kama wewe umesomesha mtoto wako ana degree, unataka aolewe na asiyesoma? Wazazi, mtoto wako amesoma ana degree, utataka mtoto wako aolewe na asiyesoma? Si utataka aolewe na aliyesoma mwenzake? Sasa nani ambaye hakugharimika? Wewe wakati unasomesha wa kwako, na huyu naye wazazi wako walikuwa wanafanya nini? Kwa hiyo kinachokuja kuwaunganisha kati ya mtoto wako wa kike na mtoto wako wa kiume ni agano la Mungu ambalo linaitwa ndoa, iheshimiwe na watu wote. Sio mahali. Sio mahali. Ndoa linapokuja suala la ndoa, usianze kuangalia gharama za yule uliyemsomesha. Usianze kuangalia gharama ati ni mweupe. Usianze kuangalia gharama za kwamba ana kazi, ana mshahara. Angalia heshima ya Mungu katika hilo jambo ni nini? Ni ndoa. Kila mwanaume awe na mke wake na kila mwanamke awe na mme wake. Na ukishindwa kwenye hilo, manake mnaruhusu roho ya uzinifu katikati ya watoto kwa sababu ya mila zenu. Mnamkosea Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Sasa wale ambao mna watoto wa watu mnakaa nao hamjatoa mahali, siwaambii msitoe, nendeni kwa wazazi wao mkawape haki yao. Halafu muandae sadaka nzuri, mje hapa tuvunje hayo maroho. Lakini wewe ambaye uko hapa na una mtoto wa kike na wa kiume, ninakuagiza kwa Jina la Yesu Kristo, furahia mtoto wako akiolewa. Kuwe kuna mahali ama kusipo mahali, lakini kama imekuja heshima ndani ya nyumba yako, ni furaha ya kwamba hukuaibika. Using'ang'ane kwa ajili ya mahali alafu mtoto aje akuaibishe kesho, aonekana na mimba kesho. Bwana asifiwe sana. Wote mnanisikia? Najua wengi hapa mko hapa mmejifunika tu shuka. Nendeni mkalipe mahali na mje hapa. Halafu mkishakuja hapa tunaanza kufundisha watoto wetu. Usianze kusema haka lazima ni ile ng'ombe 200. Hakuna mtoto anayezaliwa ili wewe upate utajiri. Mtoto anazaliwa ili wewe utimize wajibu wake na yeye atimize wajibu wake kwa Mungu aliye hai. Ndoa zimekuwa sababu. Huu ni mlango ambao unawatesa watu wengi. Umesababisha tuwe na uzao usiofaa kwa sababu ndoa hazikuheshimiwa. Walidhani ndoa ni mila zetu, walidhani ndoa ni kabila letu, walidhani ndoa ni utaratibu wetu, walidhani ndoa ni namna ambavyo tunaonekana. Ndoa ni agano la Mungu. Sijasoma maandiko. Zaburi 127:3. Soma hapo. 127 mstari wa 3, soma.
Inasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Ndio. Ehe.
Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani.
Yes, natosha. Tazama, wana ndio urithi. Watoto maana yake wanapaswa kuwa ni mali ya nani? Kwa Mungu anapokutazama wewe, badala yako wewe, nini ambacho Mungu atakiendeleza? Nataka mtu anielewe. Funguka, funguka, mwambie jirani yako funguka, mgonge kidogo kwenzi, mwambie funguka. Gonga kichwani hapo, gonga hapo kichwani. Gonga kidogo hapo kichwani, alafu mwambie funguka, funguka. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema wana ndio urithi wake. Wana wanatoka kwa nani? Wanapatikana wapi? Kuna mtu ananielewa? Bado. Bwana asifiwe sana. Kunaweza kukawa na wana pasipo ndoa. Kwa hiyo kile Mungu anataka kurithi kinatoka kwenye nini? So, umenielewa? Ndio maana anasema tazama, wana ndio urithi wa Bwana. Sasa wanaosababisha wana wamepewa mfumo gani wa kuleta wana duniani? Wamepewa mfumo unaoitwa ndoa. Ndio unaosababisha wana wanafanya nini? Wanapatikana. Hao wanaopatikana ni urithi wa nani? Wa Bwana. Kwa nini ni urithi wa Bwana? Kwa sababu ndoa ndiyo inayoleta watu watakaomwabudu Mungu, watu watakaomtumikia Mungu, watu watakaohubiri Injili, watu watakaomsifu Mungu. Kama ndoa haikuwa njema, maana yake inaleta nini? Inaleta mganga wa kienyeji, inaleta mchawi, inaleta mshirikina, inaleta mgomvi, inaleta kahaba. Ndoa kama sio njema. Lakini ndoa njema ndio inasema hao wana wanaozaliwa kwenye ndoa njema ndio urithi wake Mungu aliye hai. Kuna mtu anazungumza naye hapa? Kuna mtu anaongea naye? Kuna mtu anaongea naye? Unaweza ukaona umuhimu kwa nini? Tena ikiwezekana uanze tu na kufunga na kusema kumbe nilitoka mahali ambapo sio urithi wa Bwana. Na ndio maana uchelewi kusema naacha wokovu. Lakini yule ambaye ni urithi wa Bwana. Hivi kitu ambacho ni urithi unaweza kuachia kweli kichezewa ovyo ovyo. Waangalie watu waliopewa vitu vya urithi. Na uangalie hata duniani kuzimu kuna mambo mengi sana tunayokosea kwa ajili ya ndoa zetu hapa. Na tunafikiri tumeunganisha ndoa kama mamangu alipokuwa anasema. Hatukuunganisha ndoa, mizimu ilikwisha kuweka ikatutangulia. Sisi hapa imekuja kutufunika tu. Aliyekiunganisha Mungu, mwanadamu asikuunganishe. Kwani mahali hamjui kwamba ndio inayounganisha hawa watu? Hamjui? Mayo mwana Yohana. Hamjui kwamba mahali ndio inayounganisha watu? Hivi watu wa ndoa au inaunganishwa madhabahuni au inaunganishwa na mahali? Kama kule hawajamaliza, hapa sijasema hayo maneno. Kwa hiyo wameunganishwa wapi? Halo? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hata nilikuwa naongea na mmoja Wanangu hapa nikawaambia, wewe zungumza na wazazi uje nikubariki, nimalize mambo yako ya ndoa mwaka huu. Na nimewaambia vijana wote na watoto wangu mlioko hapa, mnaoishi na watoto wa watu na wale mnaotaka kuoa, hamuoi kimila. Mtazame ambaye hajaoa, mwambie hakuna kuoa kimila hapa. Hapo utaoa kwa mujibu wa Mungu anavyotaka.